Katika kitabu kitakatifu Zakaria. Zakaria. Neema ya Bwana imeshuka mahali hapa na nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Tumemuita na ameshuka. Ameshuka ili akomboe watu wake. Yaliyokushinda hayatakushinda tena. Mungu atakupa neema ya kufanya mambo ambao ukoo wenu ulishindwa kufanya. Hiyo neema imeshuka hapa. Kama hujawahi panda ndege, unaweza panda ndege. Yesu aliwaambia neema yangu nawapa. Na hii neema ikikalia mtu hata kama hajasoma anakaanga kama amesoma. Ikikalia msichana hata kama anakaa kama Lea anaolewa na Yakobo. Na wasichana kuna nafasi, kuna paka zimetangaziwa kwa hii madhabahu. Ningekuwa msichana ningeenda praying and fasting 3 days na huyo kijana aninini, sema amen. So wasichana ukianguka mtihani, mimi ningekuwa msichana hiyo opportunity singeiachilia. Ana amejitangaza, si mimi. Amen. Zakaria chapter 2 verse 1. Kisha nikainua macho yangu nikaona, sema amen. Tazama mtu mwenye kamba ya kupima mkononi mwake. Ndipo nikasema, unakwenda wapi wewe? Akaniambia, ninakwenda kupima Yerusalemu, nione upana wake na urefu wake jinsi ulivyo. Uwe. Na tazama malaika aliyesema nami akasimama karibu na malaika mwingine. Uwe, malaika wakaitana. Leo malaika wameitana kwa hii nyumba, kuna kesi wamekuja kusuluhisha. Inua mkono sema, kwa hiyo kesi ya promotion, sijui uko na kesi gani. Inua mkono sema, Baba, kwa hiyo kesi amrisha malaika atakayeshughulikia. Mungu wetu alimtuma Yesu, na alipokuwa hapa duniani, maandiko inasema alipoomba akatoa jasho kama matone ya damu. Alitumiwa malaika ili amshughulikie. Leo naamini kuna malaika wanatumwa, hautapita yale unapitia. Wale wanakupangia mabaya, naona malaika wa Bwana akitawanya vikao zao. Inua mkono sema, Jehova, tawanya vikao zao. Tazama yule malaika aliyesema nami kasimama karibu na malaika mwingine akatoka ili kuonana naye. Naye akamwambia, piga mbio, mwambie kijana huyo anabeba hiyo laini ya kupima na kusema, Yerusalemu utakaliwa na watu kama vijiji visivyo na ukuta, kwa sababu wingi wa watu na mifugo, yaani ng'ombe na mbuzi, kondoo na punda na ngamia zitakuwa ndani ya Yerusalemu. Verse 5. Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto. We. Kila mtu mwambie Bwana. Hebu inua mkono tusema, Bwana Yesu, naomba huo ukuta wa moto maishani mwangu, zingira afya yangu na ukuta wa moto maisha yako. Kuna maisha ya mtu inazingirwa na ukuta wa moto. Ninatangaza ukuta wa moto. Ukizingirwa na ukuta wa moto, viini vya kansa sitapata mahali ya kupenya, mapepo hayatapata mahali yanaweza penya. Inua mkono sema, ukuta wa moto. Kwa ibada ya leo ninazingirwa na ukuta wa moto. Wanaorusha mapepo hauwezi, moto huwezi ukapitwa. Ukuta wa moto, chochote kitajaribu kupitia pale, moto wa Bwana utalamba. Viini zitalambwa, faira zitalambwa, mapepo yatalambwa. Haya, inua mkono sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Na maandiko inasema, nami nitakuwa ukuta wa moto kuzingira Yerusalemu. Sema haleluya. Hebu nisome nimalize ili niongee maneno machache, niachilie watu wa Mungu wakapumzike.
Maana ile neema utatoka nayo hapa, kama kuna mtu aliweka jina lako kwa nyungu fulani, hiyo nyungu za uchawi lazima zilipuke na uponyoke. Inua mkono, sema leo kuna watu wanaponyoka. Kwa kifungo cha mapepo utaponyoka. Waliokamata nyota yako, hiyo nyota naona ikiponyoka. Kama kuna pesa yako imekamatwa mahali, natangaza kuna malaika anashughulikia. Mtu aseme pesa yangu iponyoke, haitakamatwa tena. Sema nakataa uzito wa maisha. Sema amen. Nilikuwa nasoma verse what? 5. Maandiko inasema ya kwamba kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote. Kila mtu aseme pande zote. Oh, kila mtu aseme pande zote. Nizungukwe na ukuta wa moto. Sema kwa sauti, pande zote nizungukwe na ukuta wa moto. Wapendwa, tumekuja hapa kuabudu na lazima ujitolee. Tamuka kinywa chako kisiwe kizito. Maandiko inasema Mungu akamwambia Ezekieli, tambiria mifupa hii. Kuna kitu nanenea kwa anga yangu leo. Kinywa chako kisiwe kizito. Inua mkono, sema pande zote nazingirwa na ukuta wa moto. Kila pande wachawi watapata wapenye. Kila mahali wanapanga kupenya. Pande yoyote wanataka kupenya. Pande zote zinawekwa ukuta wa moto. Pande zote wanaotaka kupenya, pande zote zinawekwa ukuta wa moto. Inua mkono, sema nakataa, hawatapenya kwa afya yako, hawatapenya kwa familia yako, hawatapenya mahali unafanyia biashara, hawatapenya. Sema amen.
Amen.
Maana pande zote atakuzingira na ukuta wa moto. Kila mtu aseme pande zote atanisunguka na ukuta wa moto. Naye Bwana anasema nami nitakuwa utukufu ndani yao. Sema amen. Haya, kila mtu aseme naye Yesu atakuwa utukufu ndani ya maisha yangu. Yaani kila mahali unatembea utukufu wa Bwana utaonekana. Matendo ya Mungu yaonekane. Miujiza ionekane. Ishara na miujiza ionekane. Watu wa majirani watashangaa, huyu alipita wapi? Huyu kapita wapi? Inaimbwangwa aje, nasikianga tu kapitia wapi? Wanauliza. Tuliambiwa tuache kuharibu nyimbo za wenyewe. Nani anajua hiyo wimbo? Anauliza akapita wapi? Kuna mahali utapita. Geukia mtu mwambie kuna mahali ninapitia. Hata wafunge kila milango, mbingu itakupea neema. Maandiko inasema on the eighth day, la zekata kosa. Sema hallelujah. Maandiko inasema doors being closed, milango ikiwa imefungwa. Maana wanafunzi walikuwa na woga wa Wayahudi. Milango ikiwa imefungwa, Yesu akasimama katikati yao, na madirisha ilikuwa imesimama. Mimi sitaki kujua mahali Yesu alipita. Kila kitu ninataka ujue ni ya kwamba waliofunga milango yako yote usibarikiwe. Mahali Yesu alipitia, promotion yako ipitia hapo. Haijalishi alipitia wapi. Maandiko inasema doors being shut, milango ikiwa imefungwa, Yesu akasimama katikati yao. Maana wanafunzi walikuwa wamefunga kwa ajili ya woga wa Wayahudi, na Yesu akasimama katikati yao. Mahali Yesu alipita, muujiza wako upitie mahali mpaka ukufikie. Inua mkono, sema hata wafunge anga, wafunge milango, wafunge madirisha, milango ikiwa imefungwa, Yesu akasimama katikati yao. Muujiza wa mtu, promotion ya mtu, baraka ya mtu, muujiza wako ukufikie no matter what.
Yes.
Sema ye.
Yes.
Wacha nimalizie vile Mungu aliambia Yerusalemu, maana leo anaongea na wewe. Geukia mtu mwambie leo Mungu anaongea na wewe. Sasa nitasoma mstari wa 8. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, Nitafute utukufu, amenituma kwa mataifa wale waliowateka nyinyi. Kwa hivyo Mungu akawatuma kwa mataifa wale waliowashika mateka. Maana yeye awanguzaye nyinyi ainguza mboni ya jicho la Jehova. Yeyote atakunguza kuanzia leo, hata kama nyanya yake ni mchawi hodari, atakuwa ananguza jicho la Jehova. Inua mkono, sema Baba, naamini hii neno. Sema yeyote ataenda kwa waganga anishambulie, atakuwa anashambulia jicho la Jehova. Sema Bwana Yesu, niwekee ukuta wa moto kuanzia leo, ukanilinde, ukanitetee. Verse 9. Kwa maana tazama, nitatikiza mkono wangu juu yao. We geukia mtu mwambie, Bwana sasa kuanzia leo atawanyoshea mikono. Kama kuna mtu alichukua manguo yako akapeleka kwa waganga, leo Bwana atawanyoshea mikono. Ibada hii naomba Mungu anyoshe mtu mikono. Kwa nini huyu mama anateswa hivyo? Mungu amnyoshe mkono, amtetee. Oh, sakata libo zete kala rabo katai rikete lekada. Can I preach now? Oh, yes Lord. Inua mkono, sema Baba, yeyote aliyenipima na kipimo cha macho, leo nakataa kipimo chao. Maana maandiko imesema, kisha nikainua macho yangu nikaona, natazama mtu mwenye kamba ya kupima mikononi mwake. Akaona malaika akatumana, ulizeni huyo mtu ako na kamba anaenda wapi? Akasema naenda kupima Yerusalemu, nione urefu wake. Ako na kamba. Anaulizwa, ulizeni huyo mtu anafanya nini? Maana alikuwa na kamba anataka kukupima. Do you know kuna watu washakupima wakasema huyu nini? Onaka ya masani atatuma mothokoi. Huyu fulani hata apate kazi permanent, hata njenga. Nimemupima na macho yangu nikaona atoboi, atoboi. Geukia mtu mwambie, watu waliyekupima, hiyo uzi wamepepa ya kukupima, hiyo uzi ya uchawi, inua mkono sema nakataa. Yerusalemu haitapimwa.
Yes.
Kipimo chao tunakikataa. Kipimo cha medho kithima nyama cia ng'ombe nguo. Kipimo ya macho inapima nyama ya ng'ombe imekufa bila kuchinjwa, imekufa. Unakuja mtu anakuja anaangalia. Ukigeuka kaseka sia nzio tu ni nzuri tukule, ni nzuri. Ama amepima na macho. Geuki, inua mkono sema nakataa kipimo cha macho. Wanaopanga kupima Israeli, wanaopanga kupima Yerusalemu, malaika wa Bwana akakataa. Wanaosema hautafanikiwa, wanasema amesoma, amepata kazi, lakini tulimupima tukaona huyu hana nyota. Wanaokupima na macho, inua mkono sema nakataa kipimo yao. Sema ye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Na Mungu akatuma malaika, na malaika wakaitana, na malaika aliyosema nami akatembea akaita malaika mwingine akamuuliza, huyo kijana anaenda wapi? Akasema anaenda kupima Yerusalemu. Wewe ndiyo Yerusalemu ya leo, na tunakataa ukipimwa na kipimo ya macho. Hata madaktari waliokupima na kipimo ya daktari. Maandiko inasema mwanamke aliyetokwa na damu alitembelea waganga wote na wakashindwa kumponya, lakini alipotembea kwa kurusedi ya Yesu, waliosema iwezi ikakauka, waliosema hiyo damu iwezi ikakauka, waliosema huyo hawezi akajenga, leo tunaharibu vipimo zao. Inua mkono sema vipimo zao tunaovataa, sema yes.
Yes.
Tuesday niliombea ngari ya kijana ana mke, amenunua ngari mpya kutoka Mombasa. Wa, ambia mtu wa. Anjaoa ako na ngari. Imagine watoto, bibi ataingia apate ngari.
Watoto wazaliwe wapate ngari. Na mimi nilizaliwa kwetu. Neri hadi na uzia muui tanzoka asio meluli. Nilizaliwa kwetu nikapata ile nilipata ni umaskini. Umaskini, eh? Ametoa ngari Japani hajachukua ya mtu. Unajua kama mimi nilinunua ya mtu. Huyo mtu alikuwa amenunua ya Japani. Kwanza akaja hapa Kenya akaendesha endesha. Lakini anaitisha direct. Imagine. Ngeukia mtu mwambie imagine. Watu wanakupima, wanakuambia Mama Bahati, usawa wako kweli unaweza kuwa watu wakubwa. Mwenye alikupima akakuambia ni, unajua kuna msichana alikuja kwa ofisi nimuombe, akaniambia anti yake alimwangalia hivi, akamwambia we hauna uterus. Ya? Ya? Angeukia mtu mwambie ya. Yaani mtu anakuangalia na macho anakuambia hauna uterus. Na ana kipimo, ameangalia. Kuna watu wanaangalianga ulimwengu wa kiroho, wanaona vitu. Haijalishi hata waone sanduku. Nakataa kipimo chao.
Yes.
Nakataa kipimo chao.
Yes.
Nakataa kipimo chao.
Yes.
Sema yay!
Yes.
Yay!
Yes.
Somebody shout hallelujah. Hii ni ibada ya kuharibu vipimo waliokupima nazo. Wakasema hautafanikiwa. Wakasema we huwezi ukawa na ndoa. Ameolewa, tunamwombea 3 months. Hiyo ni kipimo. Ngeukia mtu mwambie hiyo ni kipimo. Hiyo ni kipimo. Kama mimi nilipooa nilienda nyumbani, nikaambia nyanya yangu, akaniuliza mke ni wa wapi? Mimi nikamwambia nikiwa innocent kabisa, kamwambia Kangundo. Nikasikia mama soso yangu amesema, ah, uwi mwana wakwa weka niata kai kai weka kai nikiweka. Unajua wanapendanga kuharibia Kangundo na Nyeri. Lakini kama umetoka Nyeri ama Kangundo, jipe moyo. Hiyo ni kipimo ya wanadamu. Vipimo za wanadamu tunakataa. Sema yeye.
Yes.
Yeye.
Yes.
Yeye.
Yes.
Jehova akisema utadumisha ndoa hata kama umetoka wapi, hiyo ndoa itadumu. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, maisha nimepewa kukaa hapa duniani, hata wachawi wapange kupunguza miaka fulani, waniondolee kwa kalenda zangu ninaofaa kuishi hapa duniani.
La Yesu.
Leo nimekuja nitangaze ibada ya leo ni ya kukataa kupunguziwa miaka yetu. Hautapunguziwa miaka yako, utakaa miaka yako yote.
Yes.
Tunakataa kupunguziwa, tunakataa kipimo, kipimo cha macho.
Yes. Yes.
Sema fire, sema nakataa, sema yes.
Fire. Kataa. Yes.
Somebody shout hallelujah. Yeah? Nawe lazima ukuwe worshiper. Mtu atamtolea Bwana sadaka nzuri. Si saa ya sadaka ndio unaanza kufanya hivi kwa magoti. Ya. Andiye ni namba andi aliye ndio wako. Kuna ambao nilimbakisha hapa nikinunua mbolo ngamu. Ya. Huyo si mtu ameenda ibada. Mtu ameenda ibada ni mtu amejipanga. Akitoka kwa nyumba alijipanga vile anaenda kutoa sadaka, akajipanga kile anaombea kwa ibada ya leo. Huyo ni mtu anajua nitaombea watoto wangu, nitaombea biashara, nitaombea afya yangu leo. Mtu amejipanga. Mtu kama huyo huwezi ukamtetemesha. Ndege kulia usiku ile kawaida wao utimua mbio, eti wamerogwa. Wenye haki ni wajasiri, ni wajasiri. Wenye haki ni wajasiri, wenye haki
Ni wajasiri,
na imani ya Mungu Baba hawababaishwi, hawatetemeshi, wana imani, wana imani ya Mungu, ya Mungu Baba. Ndege kulia usiku ile kawaida, wao hutimua mbio, eti wamerogwa. Ngoja Moja, huu mwaka hakuna kitu kitakutimua. Hautatilimuliwa kwa hiyo biashara.
Yes.
Inua mkono, sema nakataa roho inayotimua wengine, wewe haitakutimua.
Kataa. Yes. Yes.
Kwa hiyo ofisi, hata waende Loliondo, hata waende Kitui, hata waende Kisii, Kinyenya, huko Nyakoiva, wakuje na uchawi, hawatakuweza.
Yes. Aha. Yes.
Jehova akutetee.
Yes.
Jehova akutetee.
Yes.
Jehova akutetee.
Yes.
Sema fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Ndege kulia usiku ile kawaida, wao hutimua mbio si wamerogwa. Mwenye haki, mwenye haki ni wajasiri, ni wajasiri, wana imani, wana imani ya Mungu Baba, ya Mungu Baba, hawababaishi, hawababaishi, hawatetemeshi, hawatetemeshi, hawayumbiyumbi, hawayumbiyumbi. Kwa nini? Wana imani ya nani? Ya Mungu Baba na Yesu na mwana. Sema hivi. Inua mkono, sema hawatanibabaisha.
Hawatanibabaisha.
Siku ingine nilienda nyumbani, nikafika nyumbani, nikalete obvious, nikienda nyumbani ninafanyanga shopping isiyo ya kawaida, nina make sure, maana mama yangu anapenda kutembelewa sana wa mama wengine, so ninaendanga pale, nikifika hivyo kwetu kuna katown, ninaambia mtoto chukua, ndio waletee zile shota kubwa. Hata naangalia naona wamama wengine wako pale ni wale walipea mama kibarua wakati tukiwa primary tuliteseka. Mama moja alitupea kibarua, tukalima mpaka saa 9 na saa 10 tukaenda kumuita aje kutupimia. Ninakumbuka very well, ilikuwa 5 kwa 5, shilingi 2. Unalima hiyo. Tulilima almost acre. Twakwata mbe, tulikuwa tunashika area hivi. Tulikuwa tunajipanga, baba yangu, mama katikati, tunaweka tutoto tuwili kati ya baba na mama, tunaweka tutoto tuwili wiki ili mama na baba watubebe. Na kati yangu na mama na mimi tunaweka twingine hapa. Tumezaliwa watoto 7. Tuikwata mbe tuithionde na kila mundu ena kalembe, kila mtu ako na kanjembe, tumetengenezewa ya kulima kukuliani, yani kubweke yeyu maana akamena. Unalima, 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 tunalima. Saa 9:30 nikatumwa nikaita huyo mama alitupea kibarua. Nikaenda nikamuita, nikaona akuji, nikaambiwa rudi umuite, mwambie tumemaliza. Kumbe hiyo masaa yote alikuwa anavaa trouser ya bwana yake. Trouser. Akakuja akafika. 1 2 3 4 5. Alafu akarudi akaenda zingine 5. Hiyo ni shilingi ngapi? Akatupimia na bandala. Sasa baba yangu na mama wanangojea pesa, akasema hana pesa. Twende tutoe mahindi kwa store. Tupoe. Kwa Kiswahili kusema nini? Tuondoe hiyo kwa meza kwa. Kundondoa. Tundondoe, tupime, hiyo ndio mshahara yetu. Nikamwambia mama yangu, nilikuwa stand 7, nikamwambia mama, hii kazi ya kudodoa ni kazi ya tulipe pia. Kundodoa pia hiyo ni kazi ya kundodoa. Kama anataka atupee mahindi, atupee ile iko kwa ngunia, atupimie twende. Maana hatukuwa tunakuja hapa barter trade. Sasa hiyo tulikuwa tumefunzwa barter trade. Niko na kizungu kidogo ya stand 7. Nikamwambia mother, we are not here to do barter trade. Where they are ninyi ngukilia musi huyu. Kama ni wewe unainua mboma ya kwenu, usikubali kwenu kufinyiliwe.
Yes.
Usikubali kwenu kufinyiliwe.
Yes.
Usikubali kwenu mufinyiliwe.
Yes.
Kataa mkifinyiliwa.
Yes.
Sema ye.
Yes.
Arise and shine, for the light of the Lord has come.
Come.
Inua mkono, sema nikiwa hai kwetu hakutafinyiliwa.
Nikiwa hai kwetu hakutafinyiliwa.
Hata kama unafanya mjengo.
Yes.
Nilipokuja hii Nairobi sikuanza na kazi nzuri. Nilianza na kazi ngumu. Nikapambana. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa kubeba mangunia. Nikiwa na 50 kg. Unawekelewa ngunia kuu. Unatetemeka miguu kitambo ufikishe kwa loli. Na unajua kwa loli hakuna mtu anakutoa, ni wewe unjitoe.
So lazima hata waleo niko na tactics ya kubeba mangunia. Saa hizi tukienda kubeba mangunia nutapepa mpaka saa 8 bila kuchoka. Tena nakuambia nikifika hapa kuna vile inajipanga, gunia inajipanga. Lazima ung'ang'ane. Ng'ang'ana, ng'ang'ania, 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 ng'ang'a. Lazima upambane na hii life. Kwenu hakukupandwa umasikini. Kupitia wewe hiyo umasikini iondoke. Hiyo laana iondoke. Hiyo mapepo iondoke.
Yes.
Bandirisha kwenu.
Yes.
Sema ye.
Yes.
Na ukinunua gari, tafuta dereva mzuri kama hujatozoea barabara. Enda watu waone. Wale walikuroga ukiwa primary. Enda nayo waone. Saa ingine chukua Uber, enda nayo, tisha wachawi. Waache wakiendesha. Ndio mabingu ya witua with metuite kuitua. Enda waone walikuroga wameshindwa. Wakakukanyangia kislippers wakashindwa. Inua mkono sema, walioniroga, walionipima, waliotamka maneno, leo ninarudisha ushuhuda, wajue ya kwamba Mungu ambaye hatawaaibisha mandaka masonocha hatawaibisha wanaomtafuta usiku na mchana. Mungu hatakuaibisha. Naomba Mungu aondoe aibu waliokuchekelea, wacha Mungu wako aonekane. Waliosema umeisha, waliosema utafilisika, waliosema uko chini ya laana, wacha waone mkono wa Bwana. Sema fire!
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 Somebody shout hallelujah. So nikifika pale kwa nyumba napata mama, kwanza napata ule alikuwa anatupigia, naambia enda ulete zile soda kubwa na ile mkate. Wakamba wanajua hiyo mkate, ile mkate. Kwa Wakamba Mungu awasaidie. Mungu awaonekanie Wakamba. Hamfai kuita mkate hivyo. Kuna mtu aliwaroga nyinyi. Hiyo mkate inaitwaje? Mkate ya ajabu. Tafadhali Wakamba, Mungu awasaidie. Mungu awasaidie. Amen. Unawapea, wanakula, wanakunywa, wanasherekea. Ule mtoto walisema huyu hakuna mahali anaenda. Do you know mimi secondary nilitolewa na watu cha lazima. Na nikatolewa. Na wakasema sitasoma. Form 2. Lakini leo naendanga nyumbani nimefunga tai. Na hakikisha wakiniona wanaona a certain lawyer, a certain principal, a well educated person. Kwanza newe wone athimusi na waongele na waumbirie na Kiingereza. Thus says the Lord, and God told Moses, go and tell Pharaoh. That saa hizi wanaandika balao balao. Go and tell Pharaoh. Saa hiyo hata siti Farao. Saa hizi hata siti Farao Farao. Go and tell Pharaoh, thus says the Lord, let my people go. Somebody season to go. Your freedom has come.
Yes.
Your liberty has come.
Yes.
Tumama tunakaa kwa kibanda. Huyu alisoma hivyo huyu. Hivyo wabwanie, ya mtu hivyo wabwanie. Ambia mtu jikaze.
Kaze.
Sema amen. Au kusikia vile Mwando aliomba. Nafurahia mateso yangu, ujapoharibika mwili huu, nitapata mwingine kwa Baba. Na kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. 2024 kinao kulalia utakilalia, kinao kukalia utakikalia. Somebody say fire.
Fire.
Arise and shine, for your light has come.
Yes.
Our light is Jesus Christ. Ni yeye anapea mtu neema, mambo yanabadilika. Nafurahia mateso yangu, Japoharibika mwili huu, nitapata mwingine kwa Baba. Na kaza mwendo, kaza mwendo, kaza mwendo. Inua mkono, sema nakataa. Shida haikupandwa kwetu, umasikini haikupandwa kwenu.
Yes.
Leo natangaza laana za umasikini lazima zivunjike.
Yes. Yes.
Sema yes.
Yes.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Kuja mama nikuombee. Kuja.